The Bantu, The Bantu.
Unaonga pakubwa wewe mwe unakula padogo, watoto wako nyumbani viazi vitamu, kulimba tata wana, kulimba tata wana mwavi maiwe.
Ooh.
Hiyo nafikiri ndo maarufu zaidi kuliko
Yeah, kivumbi leo mtazamaji.
Unapata 1000
unapata 1000 unaonga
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 700.
700 alafu unakula 200.
700. Vipi lakini?
Da, mbaya sana hiyo.
Wazima
Lazima afya kabisa.
jamani, tuko na WAMWIDUKA, wale wapenda mziki tunawafahamu vizuri sana, wamekuwa wakifanya vizuri na leo wako hapa kwenye The Bantu kwa sababu ni Friday, tumekuja kuenjoy na mziki wetu wa kiasili kama Wabantu.
Yeah. Of course.
Karibuni sana.
Kibu alikuwa anazungumza kuhusu Ubantu, nafikiria sasa ndo Wabantu halisi.
Yeah, hata mavazi yao pia yanaakisi
Yes.
Yeah.
kile ambacho wanakizungumza hapa bana. Tuko vizuri lakini.
Tuko poa.
Sawa, ni mko hivi hivi ama wako wengine ambao labda hawako hapa tuwaone, labda ni miongoni mwa kundi hili pia?
Wapo wengine hawajafika leo hapa.
Okay, na yes, nafikiri tuko pia na ni manager ambaye anaweza akajibu vizuri, lakini pia atutambulishie watu wake hapa.
Okay, na watu
Karibu.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Meneja Ellis, ni meneja wa kikundi cha WAMWIDUKA Band. Na WAMWIDUKA ni kikundi ambacho kina asili ya kabila la Kisafwa.
Ki?
Wasafwa.
Wasafwa.
Kutoka mkoani Mbeya hiyo.
Yeah, Mbeya mjini kabisa.
Mm.
Yes. Kwa hiyo hapa tuko baadhi ya watu, lakini kuna wengine, kuna wadada pia, kuna wengine wanapiga vifaa tofauti, malimba na vingine. Kwa hiyo ni sehemu tu ya bendi ambayo unaweza kapiga kasherehesha muziki, lakini tupo wengi zaidi hapa.
Okay. Mmechagua kabila hili ama nyinyi wenyewe pia mna asili ya kabila hili?
Asili, yeah.
Au mmechagua tu kwamba bana tufanye tu usafu wa zaidi?
90% yote ni kutoka Safwa. Wasafwa, of course. Kuna wachache tu, kama kuna mmoja hapo ni wa hapa hapa Mzaramo.
Okay. Ashakuwa msafu lakini sasa hivi.
Lakini lengo ni kuwakilisha utamaduni wa Kitanzania.
Yes, naomba tuwafahamu pia mmoja mmoja nao na majina yao.
Hebu jitambulishe hapo chini.
Kwa jina naitwa Othman Juma Othman Kaozia almaarufu kama Chikalolo.
Na wewe ndo wadaa wewe.
Na ndo Mzaramo.
Nilijua kabisa hili jina sioni usafu hapa. Brother pale.
Ya, kwa majina naitwa Zakaria Michael aka Sina Hela.
Huyu ndo kaimba ile. Okay, karibu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Adrian Wilson maarufu kama Macho, wengi wanapenda kuniita Macho. Mnaona hapo.
Tunaona macho.
Mimi kwa jina naitwa Brown Isaya, ndio kiongozi wa bendi. Kwa jina la kutafutia ugali wanaita Mbalwa.
Mbalwa.
Mbalwa maana yake nini?
Mteuliwa.
Mteuliwa.
Okay. Tumefurahi sana kujumuika na nyinyi.
Ikakuwa sana hiyo.
Meneja anatamani kujua idea ilikuja yapi ya kuanzisha kundi hili?
Idea ili kundi lilianzia Mbeya. Huyo ambaye ni Mbalo hapo ndo alikuwa katika kulianzisha kabisa wakiwa vijana wadogo kule Mbeya. Na mimi katika pita pita zangu nikawaona kule wakiwa vijana wadogo sana. Kwa hiyo nikwambia mfanyeni mpango mje mjini huku ili tufanye mziki uwe biashara kabisa. Kwa hiyo katika kuwahimiza na kuwahimiza kuachia mawasiliano ndio kwa wakafika mjini, lakini historia ya kuanzisha wakiwa vijana wadogo wakiwa mtaani, Mbalo anaweza akaelezea kwa ndani kabisa ilikuwaje mpaka pale wakafikia vijana, lakini mpaka mimi nikaja kuwachukua na kuja huku mjini.
Okay.
Okay, kwa sababu ndo nasema wewe ni kiongozi wa kundi na mlianzia kule Mbeya, alivyokutafuta manager ulichukuliaje hiyo opportunity? Kwa sababu sasa wengine kuna watu wanaanza wakiwa vijijini alafu wakipigiwa simu waje mjini wanakuta mambo ndivyo sivyo.
Mjini kumevurugika.
Kumevurugika. Yaani wale walioahidiwa na walioyakuta ni tofauti. Wewe uliona fursa ipi mpaka ukaamua kukubali na mkaamua kuja mjini?
Kwanza kabisa bendi yetu tumeanza kutengeneza 2012. Lakini kabla hapo nilikuwa nafanya mwenyewe, lakini kuna watu wakasema bwana, inapendeza ungekuwa na bendi.
Okay.
Kwa namna mnavyofanya muziki wenu ni kutengeneza nini bendi. Kwa hiyo nilipokutana na vijana wenzangu kama Zakaria hapa, Adriani, ni watu tuliokuwa mtaa mmoja, tumezaliwa mtaa mmoja, unaona. Kwa hiyo walikuwa wanapenda ninavyofanya vile, ninavyopiga gitaa yangu hivi. Kwa hiyo wakawa wanasupport kwa kucheza, kuimba, unaona. Kwa hiyo nikaona ni rahisi kuwashawishi wao kutengeneza bendi. Kwa hiyo walipokubali kwenye bendi, tukaanza kuelekezana baadhi ya vifaa kupiga, basi wakawa wameelewa.
Kwa hiyo tulipokuja kuonana na Elis anapotuambia bwana, inapendeza mje mjini kufanya kazi, tufanye kama biashara, msishie kupigia mtaani tu. Basi nikashawishi tena vijana wenzangu, bwana, mnaonaje tuende mjini tutafute vijana.
Tena mjini.
Yeah.
Kwa hiyo tukaanzia hapo sasa, wenyewe wakasema basi haina shida.
Hivi.
Tukaja 2016 tukawa tumekuja, lakini hatujamtafuta.
No.
Okay.
Tukawa tumefanya misele mingi town hapa, baadaye baadaye tena tukaja kuonana sehemu nyingine.
Wenyewe tu ile.
Nyinyi mbona hamjanitafuta mjini inakuaje?
Mm.
Basi tukamwambia kaka, tutakutafuta, mawasiliano ilikuwa chenga.
Okay.
Katuachia mawasiliano tena kwa mara nyingine. Kwa baadaye tukatulia, tukampigia simu kaka, inakuaje hivi na hivi. Basi ndio tukaanza kutengeneza kazi.
Mm.
Na maisha yakoje sasa mjini? Mmeshafika tayari, mmeshakutana naye, ahadi ambazo labda aliwaahidi na maisha pia mmeshayaona hapa mjini. Hali ikoje? Maisha yakoje town?
Nadhani mwenyewe unaona sasa hivi mashavu kidogo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saidia, kwa hiyo tunapata riziki.
Mm.
Okay.
Yes.
Hivi na vifaa vyenu vyote hivyo ni vya asili ama viko vya dukani, vya kiwandani?
Vyote ni vya asili na tunavitengeneza wenyewe.
Mm.
Yes.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukatajia hii inaitwaje?
Hii inaitwa Nyina au Mama Tony.
Nyina.
Mm.
Na hii hapo?
Hii inaitwa Baba Tony.
Ah, kwa huyu ni mkewe.
Ah,
Mama Tony. Sawa.
ambazo zinafanya kazi kama gitaa.
Eh?
Yeah, okay.
Ah, basi kwa kuwa tuko kiburudani pia zaidi tutakuwa tunapata burudani, lakini pia tuna mengi ambayo tunataka kuyafahamu
Kula chuma iko.
Naam.
kutoka kwa Wamwiduka. Mnaweza mkatupigia pia burudani moja hapa kidogo, tuwachangamshe Wabantu alafu tutaendelea.
Sawa sawa.
Hapo sasa. Hapo.
Ayo mama, naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua mama. Muziki ni ajira yangu mama, muziki ndiyo kazi yangu. Nalisha familia kupitia muziki, nalea familia kupitia muziki, wazazi wananitegemea kazi ya muziki. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua mama. Huwa nalala mchana mama, ingali joto kali halitayoyoma. We unapoenda kulala, mimi ndo naingia muzikoni kupambana. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua mama. Kinywaji kinashuka sababu ya muziki.
Hapo sasa.
Nyumba nimepata leo sababu ya muziki. Unataka niende wapi kusipo na muziki?
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Makanisani kote wanaimba muziki, hata kaswida nayo mbona ni muziki.
Wewe.
Pia hata cherasi kuna beti za muziki. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua.
Bana, imekuwa tamu sana kuweza kuisikiliza. Najua uko sebuleni kwako muda huu hapa na familia ama uko mwenyewe, lakini hopefully utakuwa hujakaa, yani umesimama kama sisi kitini juu juu kuweza kuenjoy na hawa mabwana bana.
Moyo.
Karibu sana, hii ni The Bantu Special leo Kiijumaa Ijumaa, na tunaenjoy na hiki ambacho unatazama kwenye TV yako bana.
Yes.
Mimi naitwa Rahul, huyu ni Kimilicious, yuko Kevin Lameck, lakini pia hawa ni WAMWIDUKA.
WAMWIDUKA.
Yeah, ambao bana shughuli imekuwa pana sana humu ndani.
Yaani natamani wangekuwepo hapa live kwa sababu hii vibe ambayo tunaipata, unajua ule muziki unaingia hadi kwenye roho. Ndio huu.
Unaingia kwenye damu.
Unaingia kwenye damu, yani unausikia. Ndio mambo yetu sisi Wabantu.
Yeah.
Leo ni Friday, tunajiachia.
Yeah. Yeah.
Tuko hapa mpaka 12 za jioni. Kwa hiyo tutakuwa tunakula burudani, lakini pia tutakuwa tunapiga story mbili tatu
Naam. Napiga story.
Yeah.
na WAMWIDUKA. Sasa mimi na swali kwa meneja.
Yeah.
Of course sasa hivi tumeona makundi kama haya ni machache sasa hivi.
Kweli.
Na kwa nini uliamua ku manage kundi kama hili la muziki wa asili na sio Bongo Flava ama muziki mwingine wowote?
Kumekuwa kuna fursa kwenye muziki sasa hivi. Tanzania tuna muziki wetu. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna fursa ya kutafuta kutumia miziki yetu hii kutengeneza muziki ambao mtu anaweza akawa anaendesha gari anafurahia, anaweza akawa anaenda kwenye sherehe anapigiwa anafurahia.
Yeah.
Yeah.
Yani anakuwa kokote, anakuwa una The Bantu anawasha TV anaangalia The Bantu anafurahia.
Yeah.
Yani na usio Bongo Flava uwe 100% muziki wa nyumbani. Ndio kitu ambacho tumefanikiwa kama WAMWIDUKA.
Okay. Na labda plani nyingine ikoje kuhusu labda kutanua goli zaidi kwa maana kufikia makabila mengi zaidi? Umeanza labda na hii Wasafi na wanafanya vizuri sana. Labda una plani kupitia hawa hawa waweze kufikia makabila mengine, ama labda kuna vikundi vingine ambavyo ni vya makabila mengine pia tupate ladha tofauti tofauti.
Yani kusimamia bendi kama hivi sio jambo jepesi.
Okay.
Of course kwa mtu kama mimi peke yangu sio kitu ambacho yani kuna kurahisi kufanya.
Ni rahisi ukifanya. Yeah.
Lakini lengo letu ni kutumia sasa vyombo vingine vya makabila mengine kuviingiza kwenye bendi yetu.
Okay.
Yeah, of course. Kama tumeanza na hii pia mdundo wa Mwiduka, kwa kuna EP nyingine ama ni album ambayo itafuata, kutakuwa kuna vinjo vingine ambavyo vitasikika kwenye makabila mengine.
Okay.
Yeah, lakini iwe tu bado ni vya nyumbani Tanzania hapa.
Okay.
Yes.
Utamani kujifunza, umezungumza mwanzoni kwamba wakati una uko Mbeya uliwaona na ukatamani kufanya nao kazi.
Ndio.
Wamefanikiwa kiasi gani kufikia matarajio ama picha ambayo ulikuwa nayo mwanzo kabisa wakati umewaona?
Kufanikiwa yani bado tunaanza. Japokuwa tulipofikia sasa hivi ni afadhali kuliko mwanzo.
Naam.
Unajua muziki kama huu kuingia kwenye mainstream ni changamoto mzee. Sio jambo dogo yani.
Vita.
Yeah.
Vita, vita. Yani unapewa unapanguliwa sana, unapewa bwana bado ujue tempo yenu iko juu, muziki wenu uko nini na nini na nini, hii itaingia kwenye DJ hapa. Lakini ukiangalia muziki wetu ni tofauti na muziki ya kimakabila ile kikabila kwa 100%.
Yeah.
Unajua sisi tunaimba muziki ambao unaishi maisha ya kileo.
Naam.
Yeah.
Yaani muziki ambao wa asili lakini una chorus, una verse, una bridge. Yaani umefuata zile misingi ya muziki inavyotakiwa kuwa. Unajua muziki ya kikabila mara nyingi huwa ni chorus tu. Mtu akipata chorus nyimbo imeisha. Mtaitikia hivyo mpaka mwanzo mwisho.
Okay.
Umeona? Lakini sisi tumefuata ile kileo kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kujitengeneza katika kipekee yetu, tuvutie pia watu.
Mkienda kwenye event labda na band hii hapa, manager pia huwa unavaa kama hawa ama wewe unabaki hii kimodeling zaidi?
Kimeneja zaidi.
Au kimeneja zaidi?
Navaa kama hawa. Leo tu nilikuwa nina meeting sasa nimepita hapa. Sana siku ya kazi leo Ijumaa. Kwa hiyo nikasema tufanye meeting after tuje hapa kwenye ST Bongo.
Yeah.
Lakini naona unaimba kidogo.
Na kwa hiyo unapiga hivi hivi.
Mimi nipo kwenye uandishi sana sana. Tunasaidiana kwenye kuandika.
Ah, okay.
Of course, yeah.
Okay.
Yeah.
Niliona kwenye kurasa zenu za mitandao ya kijamii mnashukuru watu kwa namna ambavyo mmekuwa mkifuatiliwa kwenye mitandao na hizo social network nyingine kwa ujumla wake.
Ndio.
Ni watu gani haswa ambao wanafuatilia muziki wenu? Kwa sababu kwenye video naona zaidi wazungu, wazungu wanafurahia huu Afrika.
Of course sisi ni watu wote, japokuwa majukwaa ambayo yanahusisha wazungu wamekuwa ni watu ambao wanatupokea sana, na ndio majukwaa ambayo ya live mengi. Unajua majukwaa ya ambayo sio ya live ndio ya wana vijana wetu wanapenda penda playback unafanya nini, lakini yale ambayo ya live wanakuwa kuna wageni wengi kutoka nje.
Okay. Yeah.
Lakini sisi watu wa rika zote ni mashabiki zetu, vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35 ni mashabiki zetu, watu wazima mashabiki zetu. Wanapishana tu kiwango idadi yao, lakini bado wote wanatupokea vizuri. Of course.
Na mlishawahi kuperform kwenye jukwaa la Sauti za Busara eh?
Mara mbili.
Yes, mara mbili eh?
Yeah.
Nataka uniambie experience ilikuwaje, lakini pia so far mmefikia nchi ngapi kwenda kupiga mziki huu wetu wa asili?
Of course kwanza ku perform kwenye jukwaa la Sauti za Busara mara mbili sio kitu kidogo.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu mara moja kwanza mtu muone huyu mtu, alafu anakuambia tunataka urudi tena, sio jambo dogo.
Mm.
Na tunashukuru Mungu mwaka 2020 tulivyo perform pale, maana ilikuwa ni mara ya pili, tukapata mialiko ya nchi nyingi sana za Ulaya. Lakini ile corona case iliturudisha nyuma sana.
Okay.
Vitu vingi vilikuwa cancelled.
Mm. Mm.
Japokuwa ndo tunaanza kurenew sasa hivi kuangalia namna gani tutarudi tena. Nchi ambayo tulibahatika kwenda kipindi kile tulikwenda South Africa.
Okay.
Tulifanya pale Johannesburg, ilikuwa bonge moja la event. Ilikuwa inaitwa Access Music Conference ambayo tulifanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Ipo kwenye mitandao yetu ya YouTube, ukiingia unaziona.
Okay.
Kwa hiyo baada hapo sisi tena tunaanza kuangalia namna gani ya kwenda nchi nyingine,
Mm.
Okay.
tunajiandaa katika muundo huu.
Na mkoa wenyewe wa Mbeya sasa, mapokezi ya kule nyumbani ukoje? Huwa mnaenda kupiga shows, lakini pia wanawazungumzaje? Kwa sababu mnachokifanya hapa ni 100% pure kutoka partner mjini kabisa.
Mbeya.
Of course.
Yeah, hiyo imekuwa. Lakini pia hata mbunge wa mjini pale na nini, huwa mnapata moments za kwamba mnapigiwa simu kwenda kuzungumza nao na vitu vingine vingine.
Mbeya tunashukuru Mungu ndo tuna ufalme wetu kule.
Mmeshakita kabisa.
Yaani kule tukienda ndio tunaondoka na kijiji kabisa.
Mm.
Na sasa hivi tupo kwenye media tour, kama ukiangalia kwenye mitandao yetu kwa tuna tour ya kwenda Mbeya rasmi, kwenda kufanya kitu kwa ajili ya nyumbani kule.
Yeah. Mm.
Okay.
Of course. Tangia tutoe EP,
Okay.
Mm.
tumeanzia Dar es Salaam lakini tunataka kwenda Mbeya pia nyumbani.
Mm.
Mimi niwageukie
WAMWIDUKA wenyewe.
WAMWIDUKA wenyewe sasa. Nataka nikufahamu kwenu, yoyote anaweza kunijibu. Labda ni nyimbo gani ambayo mna enjoy sana kwenye kuimba ama kuipiga, ama ambayo labda mkiipiga watu wanaipokea kwa vibe kubwa sana?
Na nyimbo unayopokea kwa vibe kubwa sana ni Kilingeni.
Kilingeni.
Mm.
Naenda tena
Ya ile
Na ndio itafuata hii.
unahonga shilingi ngapi?
ile imefanywa sana. Ni kwanza ukisikiliza mwenyewe unajua, unaona kwamba maneno yaliyokuwepo mule ni yaliyokuwepo
Mm.
Mtaani.
mtaani tunaishi.
Tunayaishi yeah. Yeah. Mm.
Ndio maana watu wanaipenda sana na wameipokea vizuri.
Wanaipenda.
Mm. Na nafikiri ni miongoni mwa nyimbo zenu maarufu pia zaidi.
Yeah. Ya, mimi napenda sana ule ni wewe.
Ni wewe ni wa mapenzi eh?
Wapo.
Sawa.
You already know. Okay, na ni show gani ambayo mlifanya mkasema da, bana kweli sasa hapa sisi tunadhani tunaenda kule ambapo tunafikiria?
Yeah.
Mmefanya show nyingi najua, lakini pia ambapo mlipopiga mkasema sasa hapa kweli hatua tunazipiga ile kinoma noma.
Nafikiri kila show, kila tukipiga tunahisi hii kweli iko sawa sawa.
Babu kubwa.
Lakini tukija kupiga nyingine inakuwa ni babu kubwa zaidi.
Okay.
Mm.
Yes, ukiangalia tulianzia wapi ni wapi? Karibu Music ya Bagamoyo. Watu wakawa hawataki tushuke jukwani.
Oh oh.
Piga sana.
Endeleeni.
Kwa hiyo tukahisi ile ndio show tulioua zaidi, lakini tukaja kwenda Sauti za Busara sijui kwengine huko hatari.
Mm.
Yeah.
Haya, tuongelee kuhusu mavazi yao. Haya ni mavazi ya asili ya
No, Safwa. Safwa, Safwa.
Swafa.
Safwa. Sio Swafa, Swafa.
Rudia.
Hapana, ni Safwa.
Nashukuru.
Yeah, ingawa unajua hii kabila wengine waga wanahisi kama ni Safa. Wanasemaga Wasafa, Wasafa, lakini kiuhalisia ni Safwa.
Eh, yeah.
Yeah.
Okay. Ni mavazi ya asili ya kabila hilo ama na pia kama ni ndio, nani huwa anawashonea ama anawadisainia?
Hii sio nguo ya asili ya kabila Kisafa, ila ni kwa sababu tunafanya muziki wa asili na sio muziki ambao wanaweza kasikiliza Msafa tu. Kwa hiyo kuna wabunifu wanaofanya hizi kazi huwa tunawatumia.
Mm. Mm.
Mambo ya fashionista hayo.
Meneja anatengeneza kile.
Yeah.
Mm.
Ile vile Mbobo Ngafu ni Safwa pia. Ile kabila gani ile?
Kile Kinyakyusa hiki.
Ambao mko nao pia mkoa wa Mbeya. Da, sawa.
Haya, twende Kilingeni sasa hivi. Burudani.
Eh.
Wewe unapata buku ndugu yangu, unaonga 700. Haiwezekani bwana.
Rauli huyo.
Mimi kwa mama Salome, naacha watoto nyumbani, naenda kazini mimi. Napita kilingani mimi, napita kijiweni, napita kilingani mimi, napita kijiweni, nabeba gunia, napata 1200 nakula, 800 naonga, naonga pakubwa mimi, mwanakula padogo, naonga pakubwa mimi, nakula padogo, na watoto wangu nyumbani viazi vitamu, watoto wangu nyumbani viazi vitamu. Unathamini ya wala na pombe, uchungu wa mwana hata ujua nani baba. Hawala yako chipsi mayai, watoto nyumbani viazi vitamu, watoto nyumbani viazi vitamu. Unathamini hawala na pombe, uchungu wa mwana hata ujua nani baba. Kula waya naonga pakubwa. We maua wainaga maua, wainaga maua, wainaga maua, wainaga maua, maua we, wainaga maua, maua maua, wainaga maua, wangu maua, wainaga maua, urembo maua, wainaga maua, maua we, wainaga maua, maua, wainaga maua, wainaga maua, maua, naga maua. Kula waya, kula waya, kula waya.
Wow! Unajua ambacho kimetuuma sisi Wabantu ni wewe kuona unaonga pakubwa kiukweli. Yaani unapata 1000, unaonga 700, unakula 200 tu, imagine, na kamia kale unafanya pia shughuli nyingine. Lakini pia time ambayo wewe pia unaenda kuwapatia familia yako viazi vitamu ile hali ulikula chips yai.
Na hawara.
Na Awara.
Ah, haiwezi kuwa sawa.
Why? Kwa nini?
Na mimi nilitamani sana Kimi nijue ni kwa nini wimbo.
Eh, mimi tena?
Yaani kuna kitu walikiona, walikijua kwenye jamii au nini kilisababisha wakawa na
Ah, okay.
Ama kiliwatokea?
tunzi ya namna hii? Yeah, au kilimtokea miongoni mwenu?
Yes.
Hamna, si ni maisha ya kila siku. Unajua tunavyotunga nyimbo unaangalia maisha tunayoishi.
Naam.
Okay.
Ni maisha ya kawaida, si watu wanaonga jamani, au wewe huoni
Mm.
Mimi sio wengi sana.
Anaonga tena pakubwa
Okay, mkienda kwenye hizo labda event hizo mkafanya, je, kutokea labda mtu akaja akasema da wazee hii imenipiga hii. Yaani mimi nimekuja hapa kwa shughuli ya nyinyi lakini ndio ninafanya hilo jambo ambalo mmeliimba. Haja kutokea hiyo scenario.
na unakuta yuko na Awara.
Yeah, alafu nyinyi pia ndo mna
Inatokea wananifuataga mimi huku backstage, lakini hamjui.
Ah, meneja eh.
Ehe.
Lakini ndio hivyo, ila mnaongea nao tu vizuri.
Ongea vizuri. Ah, sema hii nyimbo bwana imenigusa sana, naomba tena irudiwe ikiwezekana, vitu gani?
Okay.
Mm.
Irudiwe tu niondoke tu. Yaani hawezi kuondoka bila kupigwa tena.
Sawa.
Mtu anakuambia hicho.
Vipi kuhusu kolabo? Labda ameshafikiria labda kutoka kufanya kolabo na mwanamuziki wa kizazi hiki, labda tuone hii shughuli ifanyika hapa featuring Marioo labda au Zuchu au Nandy.
Kana.
Ameshafikiria hilo jambo labda?
Kama nilivyosema, sasa hivi tumetoa EP yetu ina nyimbo 6, inaitwa Mdundo wa Mwiduka.
Yeah.
Kuna collab za wasanii wa Bongo Flava pia.
Okay.
Mm.
Yuko Ben Pol humo ndani.
Naam.
Okay.
Tumeimba naye.
Mm.
Inaitwa Mpishe Mama Apite. Nipo kwa ajili ya wanawake,
Mm.
Okay.
Mm.
kudedicate kwao.
Mm.
Na hivi soon tutatoa hata video yake pia.
Okay, na zina quality video zenu.
Popo. Tunajitahidi.
Yeah, muziki wa asili lakini video hatari
Tunajitahidi sana.
Na kuna
Hao ndo
mno.
nyingine na
WAMWIDUKA.
Classic.
kuna wimbo pia ameimba na mdada gani yule jamani?
Doki, yeah,
Doki.
Okay.
Yeah.
ni mkongwe sana kwenye muziki wa tamaduni.
Safi sana hiyo.
Tumefanya naye. Pia kuna nyimbo tumefanya na Tamimu, ina maazi kama ya Singeli na muziki wetu wa asili tumechanganya humo ndani. Unaitwa Oa. Inahamasisha vijana waoe.
Kevin Noah ndugu yangu.
Hilo utalipiga hilo eh? Kwa ajili ya Rahul. Watu wanakuja ueleweki.
Kutoka kuongea, kijana wa miaka 20 kajiua kwa sababu ameshindwa kumpa mke wake hela nauli.
Rahul sema sasa hivi ana 30
Kwenda
Mkasema
na kitu.
ukweni.
sijui kuoa, sijui ni nini. Mtapigiwa akamuoe.
Da, se chuma hiki hapa bana, anasemwa.
Na speaking of kuoa, WAMWIDUKA wote mmeoa ama mko single ama mko
Single and searching.
No. Nauliza.
Swali gumu.
Gumu?
Nimeona eh? Mimi nimewaelewa
Yeah.
Gumu kivipi?
wanangu.
Tuanze na manager.
Nimewaelewa.
Manager umeoa?
Na limekuja kimkakati.
Mimi bado sijaoa.
Ehe.
Bado napambana na vijana kwanza.
Okay.
Yeah.
Hapa kati yenu kuna mtu ameoa?
Wana muda wote
Wewe umeoa eh? Ehe. Macho? Ehe. Sina hela.
Hapa bado.
mpaka apate hela.
Sasa na hela atampata mwanamke gani anayo?
Na hujaoa pia?
Mimi sijaoa.
Ah, kwa hiyo ni peke yake.
Na ikupi shida labda hiyo familia na shule ambayo unafanya na wife iko Mbeya nyumbani ama uko naye hapa Dar es Salaam?
Nipo naye hapa, huwa haisumbui.
Lakini muelewa.
Kwa sababu yeye alinipenda, alinikuta nikiwa naimba. Kwa hiyo anapenda niimbe.
Oh, ai.
Ni Mswahili ama ni okay,
Ni msafi.
Okay.
nijua mzungu, unajua rasta rasta hizi na nini wazungu huwa wana
Na mkaimba nyimbo ya kuoa nyie wenyewe hamjaoa, mnatuhamasisha vipi sasa jamani?
Si Brown kaanza.
Ah. Mtafuata eh?
Kwa sababu yeye ndo kiongozi wa bendi. Yeye ndo mwanzilishi wa bendi, kwa hiyo hadi mambo mengine nayo pia akianzilisha.
Sema hiyo mwamba wewe, sikuoni hivi karibuni brother.
Mtaendelea.
Kwenye kuoa.
Kiongozi, nitamani kujua ni wakati gani haswa kwenye bendi mmefikia mkahisi sasa hapa walau tumepata faida kulinganisha na sehemu nyingine zote ambazo mmewahi kufanya, kwa maana ya show ambayo mifuko ilituna kuliko show nyingine yote ile.
Meneja jibile.
Show za kiserikali.
Yeah, okay.
Of course, za kiserikali zinatuzingatia sana kwa sababu pia serikali yetu naipongeza, inathamini sana vitu vya nyumbani.
Ah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo inatupaga riziki nzuri sana.
Na mmeiona fursa hivi wakati huu serikali ya awamu ya sita inazungumza sana kuhusiana na issue ya maadili, na vijana sisi ndio ambao tunalaumiwa kwamba tumepotoka.
Ndio.
Yeah.
Mnaiona fursa ndani yake walau kutumia bendi kuhamasisha kuhusiana na issue hizo za maadili?
Of course ndio kitu ambacho tunakizingatia pia. Unajua sisi tulikuwa kimya muda mrefu sana.
Naam.
Yeah.
Tulikuwa tumetoa nyimbo ambazo mbili hizo, lakini tulikuwa kimya. Kwa hiyo tumerudi na EP ili kuambia watu kwamba sisi tupo na tunaweza tukafanya collab na watu wengine na tuna muziki aina hii.
Yeah.
Tukitoka hapo pia tunaweza tukatoa nyimbo za kampeni kwa ajili ya kuhamasisha kama hivyo tulivyosema.
Yeah. Yeah.
Of course majanga na vitu vingine vyote. Kwa hiyo asante sana.
Hongereni sana. Mnafanya kazi nzuri, lakini nimkumbushe tu Mbantu kwamba leo ni furahi day fulani hivi amazing hapa kwenye The Bantu.
Yeah. Furahi day.
Kwa kweli tunapata burudani kutoka kwa Wabantu wenzetu WAMWIDUKA.
Naam.
Tunazungumza nayo kuhusu mambo mengi ya kimuziki, lakini pia kuhusu masuala yao binafsi pia maisha binafsi pia tumezungumza nayo.
Maisha binafsi, yeah.
Kama Mbantu una swali lolote kutoka ama kwa WAMWIDUKA, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi. Namba yetu ni 0759 30 30 50.
Hivi na nyinyi mnasumbuliwa na wadada? Wanawaga wadada wanawalia kina Rayvanny, kina nani, mtu hataki kushuka jukwaani. Nyie mnasumbuliwa
Yeah.
Hao sana tu.
kweli na mavazi yenu hayo hayo?
Sawa sana tu yani.
Kaka, wao hataki mavazi kaka.
Mimi nikajua watu wanakimbia mavazi.
Mavazi hayo ndo anayapenda.
Kweli?
Unajua mziki huu pia una jamii yake.
Huyu mimi nilikwambia huyu.
Chuma.
Mwamba huyu hapa.
Meneja alikuwa anasema?
Ehe.
Yeah, mziki huu una jamii yake. Yaani kuna majukwaa yetu tukienda, kuna jamii ya watu ambao wanatufuatilia kila tunapokwenda.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunakutana nao pia, wanatuambia kama wana kitu muhimu na kueleza, of course hicho.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sio kwamba huwa watu waona mashabiki wana mashabiki wa aina yake. Na ndio maana hata kwenye mitandao tunafanya vizuri sana. Yeah.
Na staili ni kutembea peku pia muda wote au kuna nyakati mnavaa viatu mkienda ugaibuni huko kwa wenzetu?
Na tukienda huko ndo hivi hivi kazi yenyewe.
Ah.
Tukiwa maskani ndo hivi miguu inapunga inakuwa safi
Ah.
Ishazoea.
sana.
Okay.
Okay. Kuna watu ambao walifanya muziki kama huu kwa miaka ya zamani wakafanya vizuri sana. Moja wapo of course ni One Star. Mmewahi pia kuwa inspired labda na kile ambacho alikifanya miaka hiyo, ile twende twende tukatabike mizimu na collab labda mfano kufanya naye na vitu kama hivyo. Ili sudi Bereja sudi nani?
Meneja.
Yeah.
Yeah.
Hao watu of course tumekuwa inspired nao Huyo One Star, Saida Kaloli tulishafanya baadhi ya mazungumzo, bado tu arrange baadhi ya vitu kukamilisha.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini tumekataa sana kusema kwamba sisi mziki wa asili tunafanya tu na watu wa asili, hapana. Huu mziki hauwezi kukua. Lazima tuwafuate wale ambao pia wapo kwenye mainstream, tuukuze mziki, tuchanganye mashabiki wao na mashabiki wetu,
Yeah, kweli.
Yeah.
tutoboe, tuwashawishi nao waje huku.
Mm.
Ndio maana hata ukisikiza nyimbo yetu tumefanya na Ben Pol, ameimba katika mdundo wetu,
Mm.
Mahadhi haya.
maadhi haya, tujafuata katika
Mm.
Mm.
maadhi yake ili
Mm.
Okay.
kubadilishana mashabiki pia.
Okay.
Kabla hatujaenda kwenye burudani nyingine,
Ambao ni oa. Mhm.
sio ni wewe.
Ah,
Haya.
Mm.
sawa.
Basi kuna message hapa kutoka kwa Wabantu. Huyu anasema naitwa Rachel, nipo Shinyanga ila nyumbani ni Mbeya. Hakika mmejua kunikosha na hao watu wa kabila langu. Nimefurahi sana kuwaona hapo. Bantu mmejua kutufurahisha sana. Yaani kila sekta mnanikosha sana. Kwa hiyo anasema watu wa kabila lake kabisa.
Mm.
Ana asili ya kule pia. Safi hiyo.
Haya, unasema Rahul umetisha, Wasafwa wenyewe hatuwezi kuyarudi.
Ah, la.
Umecheza vizuri maana yake
Mm.
Yeah, mimi ndugu zangu hawa.
umewapita hadi wao.
Wenyewe.
Haya. Unasema dada WAMWIDUKA Bendo anaanza saa ngapi? Wameshaanza. Yaani ndo tuko nao hapa.
Mm.
Eh.
Anasema wapige wimbo wa Ni Wewe jamani, naitwa Jack wa Shewa
Hiyo message sio ya
Kimi, huu ujumbe kweli upo?
Mbeya.
kwako kweli hiyo?
Hii hapa.
Ah.
Hii hapa.
Mbona kama namba yako umejitumia? Huu nataka ni wewe huu.
Sasa mimi nina simu hapa.
Unaitwa nani?
Umekaa kimkakati?
Jackie Chef.
Jackie, unamfahamu?
Yes.
Oh, haya.
Ah, sawa.
Nashukuru. Kasema anaomba nyimbo ya Ni Wewe.
Mm.
Mm.
Anasema mwacheni jamani Raul aende Mbeya maana ngoma anajua kucheza sana.
Okay.
Alishakuwa na mpenzi Mbeya, tena Msafwa.
Na hapa sijashuka chini ujue. Bado sijashuka unajua pale.
Eh.
Tunaenda pale muda si mrefu.
Basi sawa, endelea kututumia ujumbe mfupi na sasa hivi pia tunapata burudani, lakini pia tutasoma pia ujumbe wako hapo baadaye kidogo.
Ambao ni upi wimbo?
Oa.
Oh.
Mm.
Utaoa uoi wewe. So. Hey, hey.
Ibada na kama fedha uinusuru fedha ndugu yangu nakuomba
Ah, olewa.
ndugu yangu kaka nasema we kazini umefika, ila patujafika nguo kaka kiatu chafua utamumega kwenye pindo nazo sofu zotinga ndizo zinazonuka uvundo. Nasema ndugu yangu Shabani, sema kaka, hata mchango tatoa. Shabani kaka, Shabani Shabani kaka, Shabani kula waya nyumbani ukitoka jikoni unarundika vyombo, hata usafi hufanyi unaacha kunanuka chombo. Wazazi wakumbuki pesa za kunapika vyombo. Ni muda sasa kaka umefika wakubadili mwenendo wako. Ni muda sasa kaka umefika wakubadili tabia yako. Kwa kila kaka unataka pita, unahatarisha maisha yako. Nasema ndugu yangu Shabani, hata mchango tatoa. Shabani, nakuomba kaka, nasema hata mchango tatoa.
Makoto time.
Sasa
Kaka Shabani, oa.
sasa unajua Mbosso amekuja na Selemani.
Ah, Shabani.
Tukaelewa.
Brother oa.
Zuchu akamwimbia Dula Abdalla, hatimaye akafikiwa Shabani.
Shabani
Shabani oa.
Oa Shabani.
oa. Lakini na Shabani wako wengi, nikiangalia hapa kuna Ima, kuna Mafua, kuna Brian, kuna Ushabani uko mwingi, kuna Kevin, kuna Rahul.
Kumbe Shabani ni tabia, sio jina tu.
Oeni bana jamani.
Jicho kwa kila mwanamke lakini oi.
Lakini kingine pia huu wimbo pia unamaanisha pia dadangu pia nawe olewa. Olewa, yani dada pia
Umeitwa oa. Kwani mwenye nani ya kuoa ni si mwanaume ndo anaenda kuoa?
Mpushipushi pia pale Kimi.
Na kimya hajaimbwa Hadija, ameimbwa Shabani.
Shabani. Ni kweli, lakini Shabani pia sinabidi amuoe nani sasa? Fatuma unakuta au Hadija.
Hadija.
Sasa Hadija naye changamke changamke.
Natamani kujua kimoja.
Kwanza okay, kwa nini Shabani pia? Alafu utamjibu na huyu baba.
Yeah.
Ndio ile ilikuwa.
Hapana.
Okay.
Kwa nini Shabani? Ideally kwenye uandishi aliandika wimbo. Kwa nini alidhani Shabani itafaa kuwa na imenoga?
Of course ilikuwa katika uandishi kuna vina vinaendana, melody zina rahisi kudondokea.
Yeah.
Kwa Shabani ikawa ni jepesi sana of course.
Nyepesi.
Kama ilivyokuwa kwa Sele.
Yeah, Sele imeenda ile. Shabani pia.
Mimi natamani kujua kitu kimoja kwenye kuperform kwenu kwenye majukwaa mbalimbali. Mnaimba tu nyimbo zenu au mnaimba pia na nyimbo za watu wengine ambao mnawakubali?
Covers.
Kwa sasa tunaimba nyimbo zetu kwa sababu tupo katika kutangaza kazi zetu, watu wajue na muziki wetu.
Yeah.
Okay.
Kwa tunaimba nyimbo zetu kwa 100%.
Yeah. Lakini uwezo wa kuimba nyimbo za watu wengine pia mko nao.
Of course inawezekana.
Kipaji kimo.
Inawezekana.
Ingawa wengine pia huwa wanadhani kwamba kuimba za watu wengine ndio inapatia urahisi kupenetrate, sasa kupenyeza nyimbo zao wao wenyewe.
Ndio.
Yeah, hii hamjadhani bado labda kwamba uende ka saidia.
Yaani kufanya kama cover.
Yeah, cover ni kwamba nyimbo alimba fulani hata ni ya zamani na wengine pia hata hatuko nao.
Tunaweza, tulishawahi kufanya nyimbo ya Diamond inaitwaje ile?
Inama.
Inama, na ilienda sana. Tuliweka YouTube.
Okay.
Tukapata mashabiki wapya.
Okay.
Of course tulifanya ile ka video kafupi hivi kalienda sana. Kwa hiyo tunafanya, sio kama tunafanya japokuwa tuna focus kwenye kazi zetu, lakini pia kupiga muziki wa cover kwenye hizi vifaa vyetu kidogo kuna namna ya kutune, kuna
Mmefocus sana kwa.
Challenge kidogo ya.
challenge kidogo, lakini tunafanyia kazi hilo pia ili uwe wepesi.
Okay, kuna baadhi ya wasanii tunasikia wengine wakisemana kwamba ushirikina mwingi, wanazibiana, sijui vitu kama hivyo. Sio wasanii wa muziki tu, hadi kwenye movie na sehemu nyingine, hata mpira.
Hata mpira pia.
Nyinyi kwenu vipi hili swala la ushirikina? Mnaamini kweli
Na mavazi haya, kwa sababu mavazi yenyewe tu ukitazama.
kuna mtu anaogopa?
Tasnia ya muziki wa asili ni ya muda mrefu sana, lakini kwenye mafanikio bado sio kama muziki mingine. Kwa hiyo tunajikuta mara nyingi tuko peke yetu sana kwenye kupata mashabiki na kwenye ushindani. Yani tuko, kwa hiyo kufikia hatua kulogana sisi bado kweli. Labda unaweza mtu anatuloga ila hatujui.
Lakini hamjalogeka pia mpaka sasa hivi.
Ne, of course.
Of course.
Itakuwa maana wangesha hisi.
Na huwezi amini watu wa muziki huu tuna ushirikiano sana. Kama una kitu unaambia njoo, mtu na show, unaambia njoo upige chombo fulani, bado tunashirikiana. Kama tulivyokuwa watu wa comedy pia wanavyosisiwa kwa umoja.
Sawa. Nikapoa. Na nafasi labda ya mtu kuongezeka kwenye hili group, unaweza kama ni mtu ambaye ni msafwa pia ama sio, lakini najua kipaji cha kuimba, anatamani labda kuwa sehemu ya hili group. Utaratibu ukoje au mlango haujafunguka hivyo bado?
Kama mimi vile.
Milango ipo wazi muda wote. Sio tu hata kwenye management.
Okay.
Bwana mimi nataka niongeze nguvu kwenye management na vitu fulani vya kuongeza, nafikiri ili mfike mbali, milango iko wazi kabisa muda wote.
Naona vijana wangu wanafaa. Yaani Kevin kaonyesha hapo ubunifu kidogo wa kutembeza na hicho.
Tumeona kuna mmoja hapa kavunja viuno hapa.
Mwingine kavunja viuno, yani
Mimi kwenye dancing pale
Kabisa.
vipaji viko.
nadhani mshereheshaji wa mbele.
Mshere. Na huwa mnapiga kwenye events binafsi ukiachana na labda kuperform show, labda mtu anataka kuwaita labda kwenye harusi yake ama kwenye birthday, anataka tu ile aenjoy na familia yake, huwa mnafanya, lakini pia utaratibu upoje?
Au mfano kwenye engagement yako mwezi ujao wanaweza kuja.
Yes.
Sisi bwana hadi kwenye msiba. Na nyimbo za majonzi pia. Kwa hiyo hakuna sherehe ambayo yani jambo ambalo hatuwezi kushiriki.
Okay.
Na utaratibu upoje wa kuwapata in case?
Tunawasiliana, ukienda kwenye mitandao yetu ya Instagram au mitandao mingine kote, ukiandika WAMWIDUKA pale, kuna namba za simu ziko pale, unapiga tu, tunawasiliana, bwana mimi na jambo langu hili na hili, naomba mfanye kitu.
Oh.
Tunafanya. Wengine kuna kuta ana harusi, naomba muimbe, au ana send off, naomba muimbie labda yule mwanamke pale au mke wangu labda nyimbo maalum kwake
Mm.
Oh.
kama surprise. Tushafanya vitu kama hivyo pia.
Okay.
Jamani wanaume, take notes.
Yeah.
Take notes.
Naona nikawachukua hawa, eh.
Yes, na mimi jamani nitahuzunika msipoimba ni wewe.
Yeah.
Dedication kwa?
Yeah, lakini pia umeongeza kitu ambacho kidogo mimi kwangu imenistua kuona kwamba kumbe mnaweza mkafanya pia hata za huzuni. Sasa sipatii picha nyimbo za huzuni mnazipigaje?
Kuna nyimbo moja tulipiga kipindi kile cha msiba wa marehemu Ruge,
Sipati picha hiyo.
Mm.
tulimba nyimbo fulani fupi. Amadi aliguswa sana, akachukua akapost kwenye mtandao wake.
Mm.
Alituongezea pia wafuasi, akasema da, imenigusa sana kwa hii nyimbo. Na tulichanganya na picha zake pale.
Mm.
Kwa watu wakasema kumbe pia mnaweza mkafanya version hii.
Naam.
Yeah.
Mm.
Unajua mziki bwana ni hisia.
Naam.
Kitu kikikugusa unaweza kutunga katika modi yoyote ile.
Yeah, kabisa.
Okay. Na mtamani hiyo version ndugu zangu. Mtamani hiyo sababu Ijumaa leo eh. Sisi wakere haya jamani eh.
Ni wewe nini lakini?
Sawa.
Mm.
Haya.
Imekaa kimkakati sana hiyo ni wewe.
Hapana, naipenda tu.
Haya brother bana, wimbo unapigwa sasa. Najua kwenye TV yako.
Na Mbantu pia ameomba, ame request hapa. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri.
Ipigwe ipigwe na tuingilie.
Yeah.
Wewe ni wewe tu,
Wanakuja watu wazito tu.
Hii ni dedication ya Mama Maira kwa Baba Maira.
Oh.
Yes.
Mpelekee bwana.
Mpelekee nani? Kwa unapelekea familia. Sawa, bana, tumezungumza vitu vingi sana kiukweli, tumeenjoy muziki mzuri, tumezungumza mambo mengi sana, lakini tamani sana tuweze kufahamu upande wa pili kidogo kuhusiana na masuala ya changamoto.
Yes. Yeah.
Unajua hizi kazi zina changamoto pia. Tunaona tu upande huu wa kupendeza nyimbo, lakini kuna upande ambao huu hautaji sana.
Yeah.
Changamoto zikoje kwenye hichi ambacho mnakifanya? Tuanza na manager, lakini pia na hao wenyewe pia ambao ni watendaji pale stejini.
Changamoto ni kuwa na consistency ya kupata show zinazo back to back. Kama kulivyokuwa kwenye muziki wa mainstream wa Bongo Flava, kila weekend
Okay.
Yeah.
inaweza mtu ana show yuko Kigoma, yuko Mbeya, yuko wapi, yuko wapi. Muziki wetu bado una changamoto huo. Japokuwa tuna maeneo tunapigaga, tunapatikana kila weekend fulani, maybe tuko sehemu fulani, siwezi nikataja baba kwa sababu ya ni maeneo ya kibiashara.
Yeah.
Lakini sisi kuwa kama mainstream Bongo Flava na vitu vingine ni changamoto pia. Kwa hiyo inaweza ikawa mtu ana mahitaji, kwa ukampa, siku nyingine hauna, unayo, hiyo tunaungaunga.
Ndio.
Yeah.
Of course, lakini tutafika.
Of course, naona hiyo
Yeah.
Yeah.
mtafika pia. Na kwa upande wenu pia changamoto za kiutendaji zaidi, labda mkiwa stejini au wakati wa kuimba, kutunga na vitu kama hivyo.
Ndio kama hivi kwamba kuna muda mnaweza mkawa labda umekozana na mwenzio nini.
No.
Kwa hiyo utakuta unataka kumuelekeza jambo, lakini kwa sababu mmeshakwazana hataki kukuelewa.
No.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwenye, utashangaa tuko kwenye mazoezi, unamuelekeza anajibu kwa hasira nini, vitu kama hivyo.
No. No. Yeah, ambao pia of course ni kibinadamu. Kuna time hata mimi pia na Kimi tunanuniana unajua, lakini inabidi tutangaze tu. Okay. Yeah, kuna mambo ya kibinadamu kabisa ambayo yeah, of course anakaa poa kabisa.
Sawa.
The Bantu, the Bantu.